Nikusalimu kwa jina la Yesu. Leo Mungu ametupa neema tujifunze, na leo tuna topic. Topic ya leo inasema hivi kwamba Mungu anapokuita umtumikie, ili uweze kuwa mtumishi mkubwa ambaye utaweza kufanya mapenzi ya Kristo kwenye maisha yako. Ni mambo gani saba ya kuzingatia haraka? Haya ni mambo ya msingi. Cha kwanza kabisa, lazima ujue umeitwa kwa ajili ya kuhubiri. Hilo ni jambo lazima ulijue. Unapoitwa kwa ajili ya kuhubiri, na maana ni kusambaza taarifa njema za Kristo kuhusu ufalme wake, kuhusu toba na msamaha wa dhambi, kuhusu ufalme wake, lakini pia kuhusu uponyaji na ufungulivu na kuwafungua waliofungwa. Lakini kitu cha pili cha msingi cha kuzingatia, lazima ujue Yesu anahitaji umdhihirishe Yesu na umfundishe yeye, na ili watu wamjue, kwa sababu hatuiti au hatuitwi kufundisha kitu kingine. Hapana, Injili ni ya Yesu Kristo. Kwa hiyo lazima tumsambaze, tumhubiri na tuhubiri uzuri wake, baraka zake, ukuu wake, mamlaka yake, lakini na kazi aliyokuja kuifanya hapa duniani ambao ni msamaha wa dhambi na kuokoa ulimwengu. Kwa hiyo lazima tuenende katika misingi hiyo. Lakini kitu cha tatu, lazima ujue Mungu amekutenga kwa ajili ya wito toka tumboni. Hata kama ulichelewa kuitwa, lazima ujue Mungu alishakuchagua toka tumboni, kama Yeremia alivyofanya. Ukisoma Yeremia 1:5 tunaona Yeremia alichaguliwa toka tumboni mwa mama yake, lakini pia akawekwa kuja kuwa nabii wa mataifa. Na wewe unapoitwa, jua moja kwa moja ulichaguliwa toka tumboni kufanywa nabii wa mataifa. Lakini tatu, lazima unapoitwa kufundisha ni kwa neema, si kwa sababu ya vitu ambavyo umefanya. Watu tunaitwa na Mungu si kwa sababu ni wakamilifu, si kwa sababu tuna kila sifa zinazotakiwa. Hapana, Mungu anakwambia anawakataa wenye kiburi na majivuno na kuwapa wanyenyekevu nafasi. Kwa hiyo Mungu anachoangalia ni unyenyekevu wako tu, bila kujali umekamilika au hujakamilika. Kwa hiyo Mungu anapokuita anaweza kukukamilisha. Ndio maana tunaona Musa anaitwa, lakini Musa anasema mimi nina midomo isiyo na tohara, lakini alipomuita akamwambia vua viatu vyako. Tunamuona pia aliyelalamika Isaya akasema midomo yangu michafu, Mungu akamtengeneza midomo yake. Lakini tunaona Yeremia anasema mimi ni mtoto, Mungu akaweza kumwezesha na kumpa kibali. Lakini pia lazima cha nne unachotakiwa kujua kwamba mhubiri lazima amhubiri Yesu. Kama haumhubiri Yesu, unahubiri fedha, unahubiri mambo mengi mengi ambayo hayampi kipaumbele Yesu Kristo, ina maana unakosea. Ni kweli yawezekana kuna maisha yanaendelea kwenye maisha ya waumini wako ambayo utawafundisha, lakini main topic, main concern yako ya kuitwa ni kumhubiri Yesu, kumdhihirisha Yesu, na ili Yesu aweze kufahamika kwenye maisha ya watu wengi, ili wampende, wamjue, wamtumikie na wamwamini, ili waje kuokolewa. Kwa sababu lengo la kuitwa kama mtumishi ni kuokoa nafsi za watu ili zije kuendana na Yesu, na Yesu aweze kuziokoa siku ya mwisho. Lakini kitu cha tano, lazima ujue kwamba Mungu hatumii wewe au hakutumii wewe kama mhubiri wa dunia nzima kwa pamoja. Pana, anakutuma sehemu kwa ajili ya mission fulani. Ndio maana lazima uwe tayari kufuatilia ni mission gani ambayo Mungu amekutuma uje kuifanya duniani. Ni kitu gani cha msingi ambacho Mungu ameweka ndani yako ambacho anataka ukitumie kama njia ya kueneza ufalme wake. Kwa hiyo hiyo itaweza kukusaidia na kujua Mungu amekuita kwa ajili ya watu gani. Lakini sita, lazima ujue kwamba Mungu anapotuita lazima tujue maombi, lakini pia na kuhubiri ni vitu ambavyo lazima viende pamoja. Tunamwona Yesu Kristo mbali na kuhubiri Injili, alikuwa anapata muda wa kwenda kuomba, alikuwa anapata muda wa kufunga, alikuwa anapata muda wa kujitenga kwa ajili ya maombi.
Sasa watumishi wengi tunapoitwa, hatuna muda wa kuomba, hatuna muda wa kufunga, hatuna muda wa kutengeneza uhusiano na Mungu. Kumbuka, kasi yetu ya kuwa na uhusiano na Mungu ndo kasi yetu ya ufundishaji wenye matokeo. Ila uhusiano wetu na Mungu ukiwa hauko vizuri, hata mafundisho yetu yatakuwa dhaifu, kwa sababu hayatokuwa na uvuvio wa Roho Mtakatifu. Lakini saba na mwisho, lazima usiwe desperate, usiwe mtu ambaye umepanic, mtu ambaye umekata tamaa mapema, ambaye sasa unatafuta bora nimeitwa, ngoja nitafute kikundi fulani au kanisa fulani au madhehebu fulani, dhehebu fulani kubwa, huenda ndo nitakuwa kwa spidi, au niende niwe naombewa ombewa kila wakati kila mahali na watumishi wengi wakubwa wakubwa, huenda ndo nitapata kibali na kipawa. Hapana, kuna wengine waliitwa wakiwa wadogo, lakini kwa sababu pia ya tamaa ya kutaka matokeo ya haraka, kumbe waliingia kwenye madhabahu ambazo ni za shetani. Kwa hiyo hata ile neema waliokuwa nayo wakajikuta imechukuliwa. Kwa hiyo lazima ujifunze kuwa mtu unayetulia, jifunze kuwa ni mtu ambaye unamwamini Yesu anapokuita, jifunze kutembea na Yesu, kumwamini Yesu Kristo na kutembea katika ushindi wake. Yesu anapokuita, haya mambo ni ya msingi sana, lazima uyajue. Haya mambo saba ni mambo ambayo yatakufanya uwe mhubiri ambaye Yesu atamtumia, kwa sababu hatuhubiri kwa ajili yetu, tunahubiri kwa ajili ya Mungu. Lakini Mungu ndiye anayetupa neno lake, aliyetupa Roho wake, lakini pia anayetuongoza, kwa sababu injili haituhusu sisi, inamuhusu Mungu, lakini kwa ajili ya faida yetu, kwamba tuokolewe ili Mungu apate utukufu. Tunapoenenda katika misingi ya kimungu, ina maana tunahakikisha kwamba Mungu tunampa utukufu na sisi pia tunapata faida ya kuja kuona uzima wa milele. Ninawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.